Kwenda kukuroga vizuri, lazima awe ni mtu wa karibu na wewe. Maana kuroga nako kuna vipengele, ndugu yangu. Watakwambia kalete picha, watakwambia kalete nguo za ndani. Atakuja mtu wa nje? Lazima aje mtu wa ndani humo humo, anayejua unapowekaga, anapojua albamu yako ipo, anapojua nguo zako zipo, huyo ndiye atakayekuja, hatoki mbali. Wanapofanya hivyo, anaweza kakataa akasema mimi sikushiriki kumuua ndugu, lakini ndiye aliyeshughulika kabisa kwenda kutengeneza. Na kuna watu leo wanatumia hata hela mnazowapa zawadi. Wamesema nimeenda nimempa Douglas hela. Douglas ameenda kukutenda kwa hizo hizo hela ulizompa. Wewe ulijua unamsaidia mwenzio, amegeuka, anataka kukumaliza. Fedha hizo hizo umempa mzazi, kama ana nia mbaya, hizo hizo mzee anafunga. Nataka uelewe kwamba majira yote unaishi, lazima uishi ukiwa na akili zilizokamilika. Lazima uishi ukiwa na tahadhari. Usijisahau, usibweteke. Hata kama wangekuchekea, ujue sio kila kicheko kinaashiria furaha. Kuna wengine wanacheka ili wakulizishe, ujae kwenye mfumo wa kumalize. Hivi mpelelezi huwa anakuja amekasirika? Eh? Kuna mpelelezi atakuja hapa amekasirika. Jamani, mimi napeleleza, kuna mauaji hapa yamefanyika, nani amefanya hili tukio? Kuna mpelelezi atakuja kikatili? Atakuja kama ni rafiki, atakuja kama mpendwa wenu. Jamani, hivi kuna mauaji hapa yametokea, hivi ilikuwaje kwaje? Yaani anaifanya kama haelewi na ni mpole. Hata hapa na juisi mnakunywa, anacheka na kucheka, kumbe anawajaza kwenye mfumo mwanze kusema ya kwenu. Ah, ni kweli, unajua ile issue mzee, yule mzee alikuwa mkorofi nini na nini. Oh, ye pale mzee ana noti tu, ikitoka hiyo imeisha. Tarehe fulani saa fulani ulisema hivi, utasaidia upelelezi. Kwa hiyo sio kila mtu wewe anakuja, oh, mdogo wangu, sijui kaka yangu, ukasema huyu kweli ananipenda. Ndugu yangu, dunia leo imebadilika. Watu wanatolewa kafara kama njugu mawe hapa, kama mandazi, watu wanapelekwa pelekwa. Usije ukajisahau, kaka yangu ana duka kubwa. Sio kila duka liko sahihi. Umeenda kaka yangu ana duka na unachekelea pale, utake kufanya kazi, unachekacheka kwenye duka la kakako, watakufanya kuwa ndondocha wewe. Kafanye kazi. Huyu mjomba wangu kabisa, wamezaliwa tumbo moja, tumbo moja na mama yangu huyu, yaani kabisa kabisa, na ananipenda na ananisaidia na kunisomesha. Kumbe amekuweka akiba ya baadaye, analisha kuku ili baadaye Christmas ifike achinje. Wewe umekaa kwa mjomba wako umerelax tu kusugua makegete tu asubuhi mpaka jioni, uombe hela za rasta. Mwanangu chukua hela za rasta wewe. Siku akibadilika utaelewa ni ango au najiuliza, hivi wewe ni ango kweli? Mbona sikutegemea? Ukutegemea, lakini amebadilika, anataka kukutoa roho. Kwa hiyo mpendo wangu, nataka ukae na akili sawa sawa. Lakini kwa kuongeza, kila eneo huwa linakuwa na maadui wapendwa.
Amen.
Iwe kwenye biashara tunakutana na maadui wanaotuzunguka. Iwe makanisani, na makanisani tunao. Yeah. Hello. Hata makanisani? Hata makanisani nako huwa wanaingia kwa siri. Wanaoharibuki makanisa sio watu wa mbali. Wanaogonganishaga watu makanisani ni watu wa humo makanisani. Wanaochafuaga watumishi wa Mungu sio watu wa kutoka nje, ni wale wale ambao wanawahubiria kila siku na wale wale ambao wanaombea kwa jina la Yesu pokea. Hawa mzee wakigeuka wanageuka kweli.
Halo, kwenye fellowship tunao, kwenye vikundi vya maombi tunao watu wenye hali ya kugeuka wakaonesha uadui wa kuto kufikia yale malengo. Kuna watu wanajipanga kabisa, mwaka huu lazima tukeshe nyumbani mwa Bwana tukifunga na kuomba. Mwaka huu lazima tutengeneze albamu ya kwaya. Ndugu yangu, unaweza ukaishi ikafika nusu msimu, kwaya imeshavurugika, kila mmoja, mwenyekiti yuko kivyake, katibu yuko kivyake, mwazina yuko kivyake. Mnajiuliza kuna nini kimepita? Fuatilia, kuna mdudu ameshapenya humo. Halo? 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 Tuko sawa eh? Vipi kwaya huwa zinaenda sawa sawa? Kwaya huwa zinaenda sawa sawa? Mnajiuliza kuna nini kimetokea? Hasio kuna nini kimetokea. Kuna mtu mlikuwa mnaimba naye lakini moyo wake haukuwa pamoja na nyinyi. Moyo wake ulikuwa unawasindikiza, ila anajua mahali fulani nitawazuia, mahali fulani mimi nitawakataa. Sikiliza, kuna ndugu mmoja alikuwa anaitwa Samson. Mnamsikia? Mtu mmoja alikuwa anaitwa Samson, mnaziri wa Mungu. Alikuwa amejaa upako, alikuwa amejaa nguvu, alikuwa na mahusiano na nani? Na Samson. Wafilisti walimwendea direct na Samsoni, wakamwambia Samsoni, tuambie siri ya nguvu zako. Hapana. Wakaona namna ambavyo wanatembezewa mkongoto, wakaona namna ambavyo wanaharibiwa maisha yao, wakasema bila shaka huyu jamaa ana nguvu nyingine, maana kumwendea direct tumeshindwa, lazima tutafute mtu atakayemvuruga ili ya kwamba sisi tuweze kummaliza. Wakamtafuta mtu wa karibu na Samsoni, na mtu wa karibu na Samsoni alikuwa anaitwa Delila, mtu ambaye Samsoni alikuwa amempenda, ambaye Samsoni alikuwa ameumimina moyo wake. Delila akamwambia Samsoni, unanipenda? Akasema, kwa kweli mimi nakupenda, moyo wangu kama umeoza kwako kabisa, sioni pengine tena. Akasema asante kama unanipenda. Kumbe Delila anaongea na Wafilisti, anakuja kwa Samsoni. Wafilisti wakamwambia Delila, nenda kamuulize huyu Samsoni asili ya nguvu zake ni nini, sisi tutakupa hela. Nikasema ehe, upendo wa Samsoni mimi utaishia kwenye hela. Mimi bora nipate changu, Samsoni akifa atakufa yeye, mimi sifi, naendelea na maisha. Thamani ya mtu ndugu yangu ni pale anapoishi, ukifa hauna thamani. Delila akasema, Samsoni tulia, kama kweli unanipenda, kama moyo wako umeoza kwangu, ninaomba nisaidie kitu kimoja. Asili ya nguvu zako ni nini? Samsoni akapiga kona, akapiga kona, upendo alionao akasema, kwa kweli mimi sijawahi nyoa nywele. Akasema biashara imeisha. Akanyoa nywele, alikuwa na nguvu tena. Lakini Wafilisti hawakutafuta maadui, walitafuta mtu wa karibu. Wanapotafuta kuliangamiza kanisa, wanapotafuta kukuumiza wewe, hawawezi kumtumia mtu wa mbali, watamtumia mtu wa karibu. Amen. Watamtumia mtu wa karibu. Unajikuta umejaa kwenye mfumo. Sasa kama huyo mtu wa karibu amebadilika, tayari ameshakuwa adui kwako, utajikuta unaangamia. Samsoni alijikuta anaangamiza, kisa ameonyesha kama kumpenda Delila, kumbe ndani yake yuko na changamoto. Kwa hiyo mwana wa Mungu, naomba elewa kwamba vile unaishi, vile unakaa, usijisahau. Wanaume msijisahau mkasema huyu mke kwa kweli mimi ananipenda. Ndugu yangu wanageukaga. Kina mama msibadilike kwa jina la Yesu. Amen. Msibadilike kwa jina la Yesu. Nyinyi mmeokoka, msio mnabadilika badilika. Msidanganywe na hela. Hela mlizaliwa mlizikuta na mtakufa mtaziacha. Msiwasaliti waume zenu kwa sababu ya pesa. Amen. Maana Delila alimsaliti Samsoni kwa ajili ya fedha.
Nyinyi msisaliti waume zenu kisa mmemwona mwenye hela, mwenye magari mazuri. Haujui hilo gari amelipata kwa njia gani. Yes. Hello. Mtawapenda waume zenu, eh? Mtawapenda waume zenu. Hata akikupa 2000 sema asante. Rizika. Wakianza kupanga mipango ya kumwangamiza mume wako, usio mmoja wa watu ambao mtakuwa sehemu ya kupanga mikakati ya kumuondoa mume wako. Wewe ni mtu wa kumlinda mume wako, maana Biblia imesema nimefanya jambo jipya chini ya jua, mwanamke atamlinda mumewe kwa maombi, sio atamwangamiza, sio atampoteza, atamlinda. Nyinyi ni walinzi, mwalinde waume zenu. Halo, kina mama mpo? Kina mama mpo? Mmekasirika? Mmekasirika? Hata mkikasirika si neno la Bwana. Neno la Bwana. Mkasirike, lakini neno la Bwana lasema. Tutakuta tunaenda sawa sawa. Fedha zinapita, mali zinapita, lakini sisi tutaendelea kuishi. Vikoba visiwe sababu ya kusambaratisha ndoa za watu. Hebu nimalize na nini? Marko.
Jina la Yesu.
Amen.
Yuda Iskarioti, yule mmoja katika wale thenashara,
Yuda Iskariote, yule mmoja ya thenashara,
akaenda zake kwa wakuu wa makuhani,
akaenda zake kwa makuu wa makuhani
apate kumsaliti kwao.
Apate kumsaliti kwao.
Nao waliposikia walifurahi,
Nao waliposikia waliweza kufurahi,
wakaahidi kumpa fedha.
Wakaahidi kumpa fedha.
Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa.
Wakatafuta namna ya kumsaliti wakati wa kufaa. Amen. Yesu asifiwe. Mwenye sauti anaambia saa 6 kasoro ngapi?
17.
13. Okay, Yesu akubariki sana. Hivi Yuda si alikuwa mwanafunzi wa Yesu? Si alishiriki na kumega mkate? Si aliombewa na Yesu? Lakini huyo huyo ndiye aliyemsaliti Yesu. Akatoka kwa siri, akatoka kimya kimya, akaenda kujisacrifice kwamba mimi namsaliti mwana wa Adamu. Haijalishi ananipenda, haijalishi anipendi, lakini mimi namsaliti. Ninachotaka ukione kwamba aliyemsaliti Yesu hakuwa adui yake. Aliyemsaliti Yesu sio wale aliogombana nao. Aliyemsaliti Yesu ni yule yule mwanafunzi wake. Kwa lugha nyingine ningelisema ni yule yule mshirika wake. Unajua siku Yesu anasema mmoja wenu leo atanisaliti. Ile jioni jioni anasema jamani, mmoja wenu leo mmoja wenu atanisaliti. Majitu yakaanza kuulizana, mzee, mwalimu ni mimi? Yaani ni washirika wapo kanisani wanajiuliza mwalimu ni mimi? Hata Yuda naye yuko hapo hapo. Tunapopanga mipango wapendwa, tunapopanga mipango ya kanisa, tuwe tunamwomba Mungu. Kuna jamaa hawafai, wanaonesha kama wako kwetu sana, kumbe wamekuja na ajenda yao special. Wamekuja wako na ajenda yao maalumu ya kuona hapa hili kanisa halitaendelea, hii ya kuona ya kwamba hii kwaya haitaendelea, ya kuona kwamba hili kanisa halitasimama. Wako wanakuwepogi.
Nyinyi hapa mmetingwa. Oh, tunaona washirika wengi mmejaa, mmepumbazika na upumbavu kibao. Washirika wamejaa, kumbe na mashetani yako humo humo. Jingine limekuja hapo liko special kumwangusha mchungaji. Jingine limekuja special hapo hapo kufunga watu wasio watoaji. Kuna jingine limekuja hapo hapo liko special kudondosha mabinti. Mnasema mabinti wanaenda, kumbe jingine liko special hapo likiona tubinti tumenona nona liko hapo linazengea zengea kama bundi. Hey, hey, halo. Halo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wapendwa, kuwa na washirika wengi haimaanishi kuwa ndio umeshamaliza mwendo. Umeongeza idadi ya maadui, umeongeza vita nyingine. Ukiwa na washirika 100, ujue na maadui wako wengi wengi hivyo hivyo. Yaani, na kila mmoja hapo yuko na idara yake. Yuko mwenye kuwinda idara ya praise team, mzee isisimame. Mtasikiaga tu praise team kila siku wanafarakana hapa. Jamani, tuko na mazoezi. Wamefika kwenye mazoezi hapo ni kubishanaga tu. Hey, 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 hey. Wewe sauti lako. Hey, hey, hey. Wanatoka hawajaimba. Wakija hapa ndugu yangu, leo praise team wanatuimbia mwe mwe mwe. Unajiuliza praise team au? Kumbe kuna mtu yuko special kwa ajili ya kuharibu praise team. Nyinyi mmesema huyu ni mshirika mzuri, huyu ni mpendwa. Wapendwa, Yuda alikuwepo katikati ya wanafunzi wa Yesu, lakini huyo huyo ndiye aliyechomoka akaenda kumsaliti. Huyo huyo. Mnapopanga vikundi vyenu vya maombi, mmesema kwa kweli wiki hii tutakuwa na maombi. Kuna jitu hapo linatoroka kwa siri. Jamani, wamesema wako na maombi pale, maana liko na ajenda maalum ya kuvuruga maombi yasisimame. Nyinyi mmetingwa, tumepanga, mmeanza kubishana. We mbona ukuja jana? We mbona jana umekuja umechelewa? We umeanza kututegea, sio. Hakuna, sio mnategeana. Kuna jitu limekuja special kwa vuruga wana maombi. Nyinyi mtabishanaga tu. Kama na yule haji na mimi siji. Wewe umesikia yule akija wewe uendi mbinguni. Acha ushamba. Tunaenda mbinguni. Sema mimi kwa na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Haijalishi amekuja, haijalishi hajaja, mimi nitasimama kwa zamu yangu. Wewe umetingwa na lingoja lile, kumbe linataka mmegongana, mmegongana, mkianza kusimama tena linakuja. Muangaliage na wapendwa. Kuna watu wakiona mmeanza kustawi sawi hivi ndio wanachomoka. Na mimi nimekuja na mimi naanza kuimba kwaya. Na mimi kwaya sare shilingi ngapi? Sare shilingi ngapi? Na hela ya sare anatoa. Hela ya mfuko, wapendwa, tuanzishe na mfuko. We. Yesu atusaidie, ila sio nyinyi, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Wapendwa, kanisa ni mali ya Mungu. Na msije mkasema mchungaji ametusema. Nataka uelewe kwamba unaposhinda nyumbani mwa Bwana usiwaone wote kama wote wanaenda mbinguni. Yesu akasema hivi, nimewatuma katikati ya mbwa mwitu wakali, iweni na nini? Na akili kama nyoka. Wewe unajiona hapa unatumika, unapiga step, Yesu ni mwema. Kuna jitu linakuvizia tu hapa. Kwa hiyo Yesu atusaidie. Nataka ujue kwamba maadui huwa hawatoki mbali. Maadui ni wale wale wako nyumbani kwako, wanakuzunguka zunguka, wanakuwepo. Kila eneo lipo. Kama kwa Yesu alikuwepo, je, kwenye makanisa watakosekana? Abigail, watakosekana? Yeah? Hawezi kukosekana. Maana shetani yuko kazini. Mwingine yuko hapo kuchukua taarifa za kanisa. Yaani akija hapa ye ametulia. Yaani hana mambo mengi, kama maji kwenye mtungi. Andika habari za kanisa, aenda kazienese huko mtaani, afu ageuze geuze. Nyinyi mlikuwa mmepanga mazuri, yeye anaenda kusambaza uongo uongo. Hapa mkija mnaanza, nani alienda kusema kule zile habari? Nani alienda kusema zile habari? Unajua na nyinyi mmebadilika, mmekuwa waongo wao. Sio waongo, kuna mtu yuko special kwa ajili ya hizo kazi wapendwa. Msianze kunyoshana vidole, msianze kulana, mtamalizana bure. Sisi tunasema tunamwangalia Yesu. Haijalishi tutakuwa kwenye wingi wa maadui, lakini tutabaki na Yesu. Maana Yesu ametuambia ya kwamba hata kama tuko na maadui wengi, lakini tutasimama.
Amen.
Hata kama watajipanga tuweze kutuangamiza, Yesu yeye atatutetea. Naomba waimbaji, msianze kukumbana na upepo wa kuwafarakanisha. Amen.
Amen.
Msianze kukumbana na upepo wa kufanyaje? Kuwafarakanisha. Simameni na Yesu. Simameni na Kristo. Hata kama mko wawili, Yesu anawaona. Hata kama mko watatu, mbingu zimewaamini.
Amen.
Hata kama uko peke yako, mbingu imekuamini. Piga kazi.
Amen.
Kupo kwenye kikundi cha maombi. Sio Mungu amesema mpaka muwe maelfu ndio anasikia maombi. Watu wawili watatu mkipatana, Mungu yuko mahali hapo. Akija mtu wa kuwagombanisha, mwambieni weka hapo kwanza pembeni. Akija ukiona mabinti mko hapa, sio mabinti tu na kina mama, kwani siku hizi watu wanawinda tu mabinti, si hadi kina mama eh? Maana mwingine atakuvizia, umependeza, umenona nona hapa, anataka kutoka kwenye leli, mwambie wewe. Haleluya.
Amina.
Na mama tuko sawa eh?
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Tuko na amani?
Amen.
Yesu ni mwema.
Amen.
Umeelewa kuwa tuko na maadui?
Amen.
Yesu wa mbinguni akubariki sana.